Yule mwanamke mpaka umgongee dirishani, wanalala watatu chumba kimoja. Wewe unamtaka Fatuma, analala Mwajuma na Asha. Wewe unamtaka Fatuma, unagonga taratibu ili amke unayemtaka, wakati simu hamna. Ta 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 ta. Haamki yule mpaka Allahu akbar, Allahu akbar. Alfajiri hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe ukishasikia vile tena unaona kwa hasira. Wewe Fatuma, wanaamka wote mle, umekosa. Zinaa ya zamani ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi asi toka nje, niko kona, chumba namba 8. Inna lillahi. Wakati huu mbaya mwenzetu kaacha makubwa huyu. Huyu alikuwa anatakiwa na kila aina ya mwanamke. Kuna wakati mzee Yusuf alikuwa wanawake wanne, wote watatu Waarabu. Allahu akbar. Kwenye eneo lile tu ndio nilikuwa nakuonea wivu, lakini kwa wote nilikuwa sioni wivu. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini kwa wale wanawake hawakuwa waheri. Zinahi. Hasa hivi kwenye simu kuna mtu mmoja alikamata simu ya WhatsApp, kumbe yule anayemtongoza binti mcha Mungu. Kila akimtongoza binti anabinua. Uko wapi sasa hivi la Azizi? Mwanamke anasema ndio kwanza nimemaliza swala ya Isha. Jamaa naona huyu kweli kiboko. Saa 4 usiku anamuuliza mchana, ushakunywa chai? Anasema nimemaliza kuswali dhuha sasa hivi. Anaswali hadi swala ya 6 huyo. Akaona mama. Sasa unajua jamaa ilikotokea, wazinifu wabaya. Alikotokea akaandika, natamani niingie peponi na wewe nikiwa nimekupakata. Limeandika message hivyo. Sasa peponi hamuingii mpaka umpakate. Kuna watu kwenye zinaa amwendi jela. Kuna watu wana maneno, akimtongoza mwanamke kama unamsikiliza tu unasema hii maneno akiibadilisha akiomba pepo anapewa. Mmoja mimi niko nyumbani kwangu dirishani, nimemsikia mtu anatongoza, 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 kumbe yule mtu namjua maskini. Namtangaza, namjua. Anatongoza, anatongoza, Nikamsikia kuna neno kasema, nitazame namna nilivyokonda. Tazama macho yangu yalivyotoka nje. Nikachungulia. Nilipomchungulia namjua, nimesoma naye darasa la kwanza hadi la saba. Kwanza hajawahi kunenepa toka azaliwe. Pili, yale macho yametoka nje toka utoto wake. Nikasema du. Basi niliposema du, unajua sasa anaambia toroke toroke, kuna rafiki toroke hapa, toroke. Inna lillahi. Lakini tazameni, namalizia kwa kusema simu hizi za WhatsApp mbaya sana. Kuna mtu aliyeweka profile yake picha ya mkewe. Mkewe ni Mhabeshi kutoka Ethiopia. Tulikuwa tunaendesha gari kutoka Moyale kwenye Maulidi. Huyo mtu rafiki yangu. Tunaendesha gari, tuko njiani. Yule kuna mtu kaona ile profile kwenye Facebook akajua yule mwanamke ndio mwenye simu. Akaingia kwenye Messenger akawa anamtongoza. Yule bwana Msomali rafiki yangu, Sheikh Anuary, mimi natongozwa. Nikamwambia kwa nini utongozwe? Anayekutongoza ni mwanamke. Akasema afadhali angekuwa mwanamke. Ni mwanamume. Nikamwambia kwa nini akutongoze? Hii picha ya mke wangu nayo ndio imeniponza. Nikamwambia basi umejipozesha mwenyewe, sasa usikatae. Tujaribu kumwangalia mwisho wake atasemaje huyo mtu. Yule mtu akaandika, mtoto mzuri kama wewe, nani kakutoa kwenu insi ya uruhani? Mabanatu wa peponi wewe ndio yako shani. Anaanguka na mistari yule mtu. Akaambia Sheikh Anuary anaongea huyu mtu. Nikamwambia usikatae, kaa kimya tu. Yule bwana akatuma message moja akasema umeolewa? Nikamwambia mjibu nimeolewa. Akajibu nimeolewa. Alipojibu nimeolewa, basi jamaa akaandika basi aliyokuwa sesala boya. Jamaa oh, anaandika boya. Nikamwambia tulia kidogo, acha ghadhab. Mwisho kabisa nikasikia kimya. Nikamwambia mbona umekuwa kaa kimya? Jamaa akamwambia subiri. Kimya, kajibu jibu message mara nikasikia kanyanyua simu anapiga, wewe mbwa mwana wa haramu, nakuja kukufunga. Nikamwambia kwa nini? Anasema najisikia kubali. Natongoza mpaka najisikia kukubali bwana. Nikamwambia sasa ikiwa wewe mwanamume unajisikia kubali, yule mkeo mwenye simu. Sema la ilaha illallah. Yani maana yake kuna watu wanatongoza Kama anamuomba Mungu pepo anapata. Kubwa zaidi ndugu zangu, huyu mzee Yusuf ni kielelezo. Kaacha mazito huyu. Simuone hivi? Dunia alikuwa anaitambaa, ana show mpaka Uingereza kwa mwaka, ana show mpaka London, ana show Uarabuni. Kaacha kwa ajili ya la ilaha. Sisi tuache zinaa tu, inatosha. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.